Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji unatufuatilia kupitia kipindi chetu cha Ushindi wa Imani. Jina langu naitwa Neema Wilson na leo nipo na mtangazaji mwenzangu
Sayuni Saidi. Napenda kukukaribisha katika kipindi chetu pendwa cha Ushindi wa Imani. Karibu uweze kujumuika pamoja nasi.
Naam, leo tumetembelewa na mtumishi wa Mungu, atakwambia jina lake na atakwambia kile ambacho kimemfanya kuwepo katika studio yetu ya siku ya leo. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Habari ya uzima?
Mungu ni mwema.
Karibu.
Asante sana. Kwa jina naitwa James Johnson Mgeni. Nimepata kibali na neema ya kipekee katika siku hii ya leo kutembelea katika studio hii ikiwa ni sehemu ya mwendelezo wa uinjili.
Amina. Ndiyo. Amina.
Binafsi nimekuwa na safari ambayo leo imekuwa ni ushuhuda katika maisha yangu ya utumishi kwa kipindi chote.
Amina.
Kimsingi mimi nimezaliwa mwaka 1988 na katika maisha yangu huko nyuma sikuishi katika maisha ya kiibada sana.
Amina.
Niliishi katika yale maisha ya kijamii, kitamaduni na mambo yale ya mila na desturi.
Ndiyo.
Hivyo. Lakini kadri siku zinavyokwenda tunakutana na watumishi mbalimbali na kwa sababu tumekuwa ni watu ambao kila siku tunahubiriwa neno, lakini tusisikie ile sauti.
Ndiyo.
Sasa katika safari hii ambayo nilianzisha ya maisha haya mapya, mara baada ya kuwa nimefika Zanzibar mwaka 2015 kwa mara ya kwanza, kwa kweli nilikuwa si mtu wa ibada, nilikuwa ni mtu wa kushughulika sana na mambo yangu nje na ibada.
Ndiyo.
Ndiyo.
Lakini kwa sababu Mungu alikusudia kitu, siku moja nilipata kutembelewa na watumishi wa Mungu ambao ndio walikuwa chanzo cha mimi kufika hapa nilipofika.
Ndiyo. Amina.
Na mara baada ya wao kunitembelea walipata kunipa neno.
Ndiyo.
Haikuwa rahisi sana kwa mara ya kwanza kuelewa na kukubali, kiasi ilichukua muda kidogo.
Ndiyo.
Siku kadhaa baadaye nikapata neema ya kuonana na mtumishi mmoja, ni mchungaji katika kituo hiki, anaitwa Mchungaji Happy Matias.
Ndiyo.
Ndiyo.
Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2015 miezi ya Julai kwenda Agosti.
Ndiyo.
Akanitembelea pale jioni ile, akasoma neno. Nakumbuka alisoma kutoka katika kile kitabu cha Mwanzo 1.
Ndiyo.
Na baada ya lile neno, kwa kweli nikajikuta mimi mwenyewe nimekuwa mwepesi, hata nisijue ni kitu gani kilichonivuta kwa haraka. Nikaanza safari ya moja kwa moja. Kesho yake ambayo ilikuwa ni Jumapili, nikaingia kanisani.
Ndiyo. Amina.
Sasa baada ya kuwa nimeingia kanisani, huko nyuma sikuwa nimeoa, nilikuwa naishi mimi mwenyewe na nilikuwa nina changamoto.
Ndiyo.
Kimsingi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nina tabia fulani za zile za asili za wanaita tabia fulani za mtu ambaye hajaoa au kuolewa, wanaita nini?
Ndiyo. Ndiyo.
Uasherati.
Yes, uasherati. Nilikuwa na tabia hizo. Kwa hiyo tabia hizi zilinichukua sana kiasi cha nyuma hapo nikawa nimepata dada moja nikaishi naye kienyeji yenyeji.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwisho wa siku yule dada naye akanikimbia. Kwa hiyo sasa nikawa ni mtu ambaye nina maumivu.
Ndiyo.
Lakini mara baada ya kuwa nimeonana na huyu mtumishi, kwa kweli aliufanya moyo wangu kuwa moyo wa tofauti sana, kwa sababu kwanza kazi kubwa aliyokuwa nayo, alianza kwanza kwa kuganga moyo wangu.
Ndiyo.
Alitoa sumu na yale maumivu ambayo yalikuwepo ndani yangu. Kwa hivyo nikajikuta ni mtu ambaye nina amani na furaha. Sasa nikatambua kumbe huku nilikokuwa siko, sasa huku ninakokwenda kunafaa. Kwa hiyo hiyo ndio ikawa safari yangu moja kwa moja katika imani, nikaanza sasa kufanya ibada.
Ndiyo.
Sasa katika kipindi ambacho naendelea kufanya ibada, yako mambo ambayo Mungu aliendelea kunitengeneza siku hadi siku. Kwa hiyo nikiwa pale kanisani, kwanza nikawa nashangaa kuona ibada zinavyoendelea, watu namna wanavyoponywa, namna watu wanavyoanguka. Si kitu nilichokizoea ukilinganisha na kule Roman. Si kawaida kuona watu wanaruka huku wanafanya hivi, wengine naona wanalia, lakini kumbe ni namna fulani ambayo watu wanafunguliwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho maisha yangu yakaanza hivyo, na baadaye mwaka 2016 nikiwa ndani ya kanisa hilo, 15 kuelekea 16 mwishoni, nikapata neema ya kupewa majukumu ndani ya kanisa
Ndiyo.
Ndiyo.
kama mtendakazi pamoja na mchungaji Hepi kwa nafasi ya waskofu.
Ndiyo.
Nafasi ile nakumbuka nilitumikia almost kwa mwezi mmoja, na baadaye nikashifti kutoka kwenye nafasi ya askofu nikapewa nafasi ya kuwa katibu kwa ngazi ya kituo.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina.
Kwa hiyo maisha yangu sasa ya utumishi yakaanzia hapo.
Amina.
Tangu hapo niliishi 2015, 2016. Ni mtu ambaye natamani sana kuwa na mke, lakini bado sijapata neema hiyo.
Ndiyo.
Wengi niliokuwa nikipata ni wale waliokuwa wananiumiza.
Ndiyo.
Ndiyo.
Lakini huyu mchungaji aliendelea kunitia moyo sana, akaniambia hapana, wakati wako wa kuoa bado hujafika.
Ndiyo.
Ndiyo.
Huu wakati unaoona wewe ni wakati wako, lakini ule wakati wa Bwana bado haujafika.
Ndiyo.
Kwa hiyo endelea kusubiri zaidi, mchuchumilie zaidi Mungu, muombe, kipo chema ambacho atakupatia. Kwa hiyo mimi nikaona kama haya ni maneno ambayo mtumishi anaongea, lakini kana kwamba yananichelewesha.
Amina. Ndiyo.
Ndiyo.
Lakini Mungu si Asumani.
Ndiyo.
Mwaka 2017 kweli nikabahatika nikapata huyo mchumba mwenyewe, na baada ya muda mwaka 2017 hiyo Machi 26
Amina.
Ndiyo.
nikafanikiwa kufunga ndoa
Ndiyo.
Amina.
katika kanisa la Efatha Zanzibar, katika kituo cha mkoa pale Kianga.
Amina.
Nikapata ndoa hiyo na mchungaji wangu akiwa ni yule yule mchungaji Hepi, na ndoa hii nakumbuka nilifunga katika familia ya mchungaji Hepi.
Ndiyo.
Ndiyo.
Amina.
Kwa hiyo nikaanza kuona ni namna gani Mungu alivyo wa ajabu. Sasa katika maisha hayo ya utumishi na nini, bado zilianza kutokea changamoto sasa baada ya mimi kuwa nimemuoa yule mke wangu.
Ndiyo.
Familia zikaanza kuinuka, ndugu na jamaa, kwa sababu tulipitiwa na majaribu na changamoto kadhaa katikati hapo kipindi cha ndoa yetu tunaanza, kwa sababu mke wangu alikuwa anapatwa na changamoto mara kadhaa, anashika ujauzito. Baada ya miezi mitatu minne ule ujauzito unaharibika.
Unaharibika.
Kwa hiyo ndugu na jamaa wakawa wanasema maneno tofauti sana, lakini kwa sababu tayari ni mtu ambaye ukumbuke nimevunwa, kwa
Ndiyo.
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 sababu kabla na mimi nilikuwa nje ya neno,
Ndiyo.
Ndiyo.
lakini baada ya kuwa nimeingia sasa katika mfumo huu nimeshaanza kuelewa kwa nini niko hapa.
Ndiyo.
Ndiyo.
Kwa hiyo nikawa napata wakati wa kutafakari neno, neno linanihuisha kila siku, naelewa kwamba huu sio mpango wetu, liko sababu ambayo inasababisha tupitie hayo, na kwa sababu Mungu amesema anapokupa jaribu anakupa na njia
Ndiyo. Ya
Ya kutokea.
ya kutokea.
kutokea. Amina.
Kwa hiyo mimi nikaamini njia ipo, nikapuuza yale mambo.
Amina.
Lakini pamoja na hayo mtu aliyekuwa karibu sana bado niliendelea kumtumia ni yule mchungaji.
Ndiyo.
Kila jaribu lilipotokea hatukuweza kumwacha mbali, kwa sababu yeye alikuwa ni mama yetu, alikuwa ni mshauri wetu kwa kila jambo.
Ndiyo.
Kwa hiyo akazidi kusema na mimi, akaniombea, hali kadhalika akamwombea mke wangu, tukaendelea.
Ndiyo.
2018, 19 hali ile pia ikajirudia,
Ndiyo.
Ndiyo.
lakini Mungu akadhihirisha matendo yake makuu zaidi mwaka 2020 tulipofanikiwa sasa kupata mtoto wa kwanza
Amina. Ndiyo.
Amina.
Amina.
ambaye leo tunapozungumza hivi ana miaka 5 na tayari yuko anaendelea na masomo yake.
Amina.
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 Kwa hiyo safari yetu ikaendelea kuwa nzuri. Kwa hiyo hapo nikaanza kutumika zaidi na mimi katika nafasi na majukumu yangu ndani ya kanisa kama mtendakazi, kama vile neno linavyotuambia.
Amina.
Basi maisha yakaendelea, maisha yakaendelea, na kituo chetu wakati tunaanza, tulianza katika maeneo yanaitwa Kisauni.
Ndiyo.
Kule Kisauni kulikuwa na namba chache sana ya watu, lakini baadaye kituo kile kiliendelea kukua kadri siku zinavyokwenda, kwa sababu mtumishi alijitahidi sana kuhakikisha kwamba anatujenga katika misingi ya neno na kuongezeka.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina.
Amina.
Sasa 2020 baada ya kuwa nimepata huyo mtoto Faith, Maisha yetu yalianza kuwa hivyo, na yale manunguniko sasa yaliyokuwa yapo katika familia yakaanza kuondoka yenyewe.
Yakaondoka. Amina.
Lakini kikubwa zaidi ambacho nakumbuka mtumishi wa Mungu aliniambia ni kweli, yako mambo mengi ambayo utayasikia mbele, lakini haya mambo utakayoyasikia wala yasikusumbue zaidi, mtangulize Mungu katika kila jambo. Kwa hiyo kila nilipokuwa ninasikia ile kwamba kumtanguliza Mungu katika kila jambo, ndipo ufahamu ukanijia kwamba kusema katika kile kitabu cha Wafilipi 4:13 inayosema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Anitiaye nguvu.
Kwa hiyo sasa nilipokuwa napitia zile changamoto, kila nikikumbuka lile andiko ambalo mchungaji ameniambia, kweli najikuta natiwa nguvu na ninaanza maisha mapya.
Ndiyo. Amina. Amina.
Amina.
Kwa hivyo tukaenda hivyo mpaka mwaka 2020 hiyo. Tumeenda ukiachilia mambo haya ya kifamilia, zikawepo pia changamoto wakati mwingine hata za kiutumishi. Unafahamu shetani huwa haishi wala huwa haachi mara moja.
Ndiyo.
Shetani huwa anaendelea kumfuatilia mtu yule anayeona kwamba huyu sasa anaondoka katika hali ya ulimwengu huu, kwa maana ya kumtumikia shetani, anataka kwenda kumtumikia Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Mungu.
Si kwamba shetani huwa anakata tamaa, pale ndipo shetani huwa anazidi zaidi.
Anazidi kukazana.
Kwa hiyo kuna wakati pia shetani alikuja kujiinua upande wangu kwa habari ya mimi kuacha utumishi, kwa maana ya ibada
Ndiyo.
Ndiyo.
na yale majukumu mengine.
Ndiyo.
Kukawa na changamoto za hapa na pale, lakini bado naendelea kumshukuru Mungu sana nikisema Mungu ni wa ajabu. Nasema Mungu ni wa ajabu kwa sababu gani? Mungu hakuacha kumtumia mchungaji Hepi, kwa sababu kila changamoto ambayo mimi nilipitia na kila tatizo ambalo lilitokea, mara moja mama alinijua.
Amina. Ndiyo.
Amina.
Hapo ndipo nikajua kwamba kweli mtoto umleavyo
Ndivyo
Ndivyo
ndivyo akuavyo, kwamba mama alitambua sasa hivi huyu kuna changamoto fulani anaipitia na kuna shida fulani anaipitia.
akuavyo.
Kwa hiyo akajitahidi kunirejesha katika mstari, ndivyo maisha yakaenda.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwaka 2022 nikawa, mwaka 2018 nilipata neema ya kwenda kuanza ujenzi katika mazingira ya nyumbani kule.
Ndiyo.
Ndiyo.
Nilijenga kufikia hatua fulani, lakini jambo lile lilileta shida kidogo baina ya mimi na mke wangu, kwa sababu yeye hakupendelea zaidi twende kujenga kule,
Ndiyo.
Ndiyo.
badala yake alipendelea zaidi tujenge maeneo ya Morogoro au Dar es Salaam.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini mimi pia sikupendelea hivyo kwa sababu ambazo nilikuwa ninazijua.
Ndiyo.
Baadaye jambo hili tuliamua kwa umoja wetu, tukamshirikisha mchungaji, mchungaji akatushauri na mwisho wa siku tukafikia hapo tulipofikia. Nyuma yangu kulikuwa na watu wengi ambao nilijiunga nao kanisani tukaanza pamoja, lakini wako ambao walirudi nyuma kiroho.
Ndiyo. Ndiyo.
Haikuishia hapo. Wako wengine walikuwa wanashangaa hata nilipowaambia kwamba mimi nimeokoka kulingana na namna vile wanavyonifahamu wao,
Wanavyokujua.
Ndiyo.
Ndiyo.
lakini kumbe namna wao wanavyonifahamu sivyo Mungu ambavyo anavyonifahamu.
Ndiyo.
Kwa hiyo tukaendelea hivyo. Ilipofika mwaka 2022 tulipata tena changamoto ya kifamilia
Ndiyo. Ndiyo.
Ndiyo.
kiasi ambapo mambo mengine yalifikia maamuzi ya mimi niache huduma ili kusudi nirudi nyumbani.
Nyumbani.
Kimsingi nilirudi nyumbani si kwa sababu ya kuchoka huduma, hapana.
Ndiyo.
Nafikiri ni ufahamu wangu tu kwa wakati ule haukuwa sawa.
Ndiyo.
Nikafikiri kwamba huku uchumi hauko sawa, maisha sio mazuri, maisha ni changamoto.
Ndiyo.
Kwa hiyo nikaamua nimechoka, mimi nataka nirudi wapi?
Nyumbani.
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 Lakini mke wangu hakuwa anapenda hicho kitu, hakuwa anapenda na alinisihi sana.
Ndiyo.
Sikuwa tayari. Hata mtumishi wa Mungu aliponitembelea akaniomba akaniagiza na kuniambia, hapana, naona usiende katika safari yako hii, maana safari hii unayokwenda naona mbele hakuko sawa. Kwa hiyo ni vizuri uendelee kubaki hapa.
Ndiyo.
Kile unachotamani kukipata, Mungu ni mwema, atakuwezesha.
Ndiyo.
Mimi hicho kwa kweli sikukiona, nikafanya maamuzi magumu. Sasa nilipofika kule Bunda, mkoa wa Mara, Nilianza kufanya biashara fulani ya kuchuuza samaki.
Ndiyo.
Nilikuwa nikichukua samaki kutoka ziwani alafu na kwenda kuuza mitaani kule.
Ndiyo.
Mara ya kwanza sauti ikanijia kwa habari ya ile biashara kwamba nirudi Zanzibar. Sasa sikuelewa sauti hii ilikuwa ina maana gani. Mimi nikaichukulia kama ilikuwa ni ndoto ya kawaida, lakini kumbe wakati ule Mungu alikuwa anasema na mimi kwa habari ya kurudi Zanzibar ili nije kutumika katika ule wito ambao ameniitia.
Ndiyo. Amekuitia.
Ndiyo.
Na kwa kipindi ambacho nilikuwepo huku mkoani, kwa kweli ibada iliondoka kabisa.
Ndiyo.
Sikuwa mtu wa ibada, nikawa ni mtu wa bize, nikawa ni mtu wa biashara. Sasa siku moja katika safari yangu ya ile biashara nilipata ajali. Ilikuwa ni majira ya alfajiri, saa 11 nilipata ajali, yani ghafla tu, nikiwa nina pikipiki nikagonga mtu pale. Baada ya kugonga mtu nikaumia, na yule mtu akaumia, pikipiki ikaumia, ikaharibika.
Ndiyo.
Sikuweza tena kuendelea na safari siku hiyo ya kwenda ziwani.
Ndiyo.
Kwa hiyo watu wakaja wakanisaidia pale, nikarejea nyumbani. Nilikaa almost wiki moja nikiwa nauguza yale majeraha.
Ndiyo.
Ndiyo.
Baadaye nikaona shida kidogo kumpa taarifa mchungaji, nitampaje taarifa hii? Lakini sina namna, nikampigia simu nikamwambia. Mtumishi aliniombea akasema na mimi kwa namna alivyosema na mimi, lakini baadaye, baada ya siku kadhaa akanipigia simu akanisia, akaniambia, James, mimi ninasema sasa kama mtumishi wa Mungu,
Ndiyo.
Ndiyo.
na kwa awamu hii sisemi, bali ninakuagiza. Hii ni sauti ya Mungu, nakuagiza sasa uache mambo unayofanya na mara moja urudi Zanzibar.
Zanzibar.
Sasa wakati huo mambo kidogo yameanza kuwa mazuri kwenye upande wa biashara yangu, alafu naona mchungaji tena ananiambia nirudi Zanzibar.
Ndiyo. Nirudi
Hii sasa inakuwaje hii? Basi nikapata muda wa kutafakari kidogo, bado kukawa kuna shindana ndani yangu, na mwisho wa siku mwili ukachukua nafasi zaidi, nikaamua kuendelea kubaki.
Ndiyo. Ndiyo.
Haikuishia hiyo. Tukio lililofuata mara ya pili pia nikapata ajali. Nilishindwa kuelewa hii sasa hii nini?
Ndiyo.
Basi nikaendelea. Hii awamu hii sikumjulisha mchungaji, nikamjulisha mke wangu, na yeye akaendelea.
Ndiyo.
Yani wakawa kama yeye na mchungaji wapo kitu kimoja.
Ndiyo.
Ndiyo.
Kila unapowapa taarifa wao wanakusisitiza wewe ufanye nini?
Urudi
Urudi
Urudi.
Zanzibar.
Zanzibar.
Lakini mimi sielewi kwa nini nirudi niache biashara yangu. Basi mwaka huo 2024 mwishoni, sasa inaelekea mwezi wa 11, nakumbuka ilikuwa majira ya saa 3 alfajiri, nikapata ajali ya tatu. Ghafla niko barabarani na mzigo nishanunua samaki wangu wengi tu, ninakwenda kuuza kule kijijini.